Wa Kono la Nyani dhidi ya mpinzani wake Kibodi, kama unavyoshuhudia hapo, kweli Kibodi. Siku ya kesho tutaweza kushuhudia kati ya Salum Simba dhidi ya Kibodi siku ya kesho kupitia Bongo Boxing Safari TV, Kingamuzi cha Azam TV, kwenye other channel Bongo Boxing Safari tutakuwa tunakuletea burudani hii ya masumbwi kutokea hapa Five Heroes Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Oya, we, sasa mambo mengi. Wewe vai. Simamia hapa.
Fanya face off. Yes, wanainuliwa mikono hiyo ikiwa ni ishara kuwa pambano lipo na kila kitu kipo sawa. Iliyobaki ni 1% tu kupanda ulingoni na kuonyesha kile ambacho waliwaambia Watanzania, kama unavyoshuhudia kati ya Simba na Kibodi siku ya kesho hiyo.
Unaendelea bado. Buti inayofuata ni ya Bakari Dunda na
Bakari Dunda akiwa anapanda kwenye mizani kupima uzito na mshuhudia huyo mkali wenu ama Beraji na yeye pia anapima uzito.
Buti imekamilika.
Cosmas Cheka ndo anasimamia zoezi hili la shirikisho la
Takbir. Pole sana. Wanasukuma bwana mpaka huko.
Fight ya mkali wenu ipo. Ni pambano la pili kama nilivyokusimulia mwanzo, professional mkali wenu na mkali wenu nimepata nafasi ya kuzungumza naye na nimezungumza na mwalimu wake pia,
Tumaliza kwa daktari pale. Buti inayofuata. Buti inayofuata. Na majukumu huu tunaenda kwa ubingwa wa PST kati ya Paulo Kamata na Rupasio Shoti. Rupakisio Shoti. Rupakisio.
Bwana, huo ndo mkanda wa PST utakaopiganiwa kesho, Rupakisio Shoti inakwenda kupigana kesho, miongoni mwa main card pambano bora la kesho ndo hili hapo, na vyuma unavyoona hivyo tayari wamesha pima uzito. Sasa ni muda wa face off na promoter Mwita Abdul kutoka Heroes Sports Promotion ndo huyo ana nini tena, naona mambo haya, mambo anamngurumia mwenzie, naona maneno haya. Huu ni mchezo wa kiume kono, usiku wa kono la nyani. Haya sasa, naona maneno haya bwana, shughuli ndo hii hapo kesho, na acha iwe kesho, panapo uzima wake tutakwenda kushuhudia main card.
Sasa
Sasa
huu mkanda wa PST nadhani kuna mengi ya kuongea katika mkanda kwa Emmanuel Mnundwa. Kuna jambo lolote waandishi wa habari juu yao kuhusu mkanda?
Nimzidi umri, nimzidi vitu vingi, hata professional, mimi ni professional kuliko yeye. Kwa nitaonesha, nadhani mtaona hiyo siku ya Ijumaa kitu nitakachokifanya. Yaani nitamaliza ugomvi mapema. Yaani nitamaliza ugomvi mapema. Kwa hapa leo hatuna ugomvi, rafiki yangu, yaani best, hatuna ugomvi, ila kwa kesho ugomvi upo.
Nataka tuambie, baada ya hii mara ya tatu utamuhitaji tena kama utampiga Au akikupiga utataka kucheza naye mechi ya nne?
Kwanza kabisa mimi Omari Sultani ni ndugu yangu, ni rafiki yangu kama unavyoona kama hivi, akitaka tucheze tunacheza mara zote. Kwa hii hapa nitakayocheza naye hii ni mara ya tatu. Kwa hata kama akitaka tena mara 20, mara 30, mara 40 nitaweza kurudiana naye kutokana yeye ndo anataka kucheza na mimi. Kwa sina kipingamizi na yeye. Kwa hata kama akitaka turudiane tena, tutarudiana hata kesho hiyo nikitangazwa mshindi nimempiga, akiona bado arudie tena tucheze tena.
Katika uzito wako nani ambaye unamhitaji baada ya kumaliza hii shughuli ya kesho?
Kusema ukweli katika uzito wangu siwezi kuimba taarabu kusema ukweli. Katika uzito wangu wako wengi sana. Namba moja yangu ni Ibrahimu Klaski, namba mbili wangu Manpaki, Nasibu Ramadhani. Kwa hiyo mimi mwenyewe wanajijua wenyewe katika uzito wangu. Super featherweight wenyewe wananijua katika uzito wangu. Yoyote yule atakaye kaa mbele yangu mimi nafagia, sitaji majina, mimi naimba hip hop.
Sema Nasibu huyo hapo hayupo mbali.
Manipaki namjua brother Manipaki.
Kusikia.
Manipaki lazima nisikie kutoka na mikono yenyewe pia sisi wenyewe tumepita humu. Yaani sisi wenyewe tumepita kutoka kwa Manipaki. Kwa hiyo Manipaki ana heshima yake hapa Bongo. Huyo ndo maana siwezi, sio kwamba namuogopa, hapana. Siwezi kumuogopa, yule ni boxer mwenzangu. Kwa hata kama ikiwekwa game mimi nitacheza. Siwezi kusema kwamba namuogopa. Siwezi kumuogopa, ila Manipaki ni brother kama alivyokuwa brother, atabaki kuwa na heshima brother. Siwezi kuvunja heshima kama king yule mlompa ufalme.
King nani alipewa ufalme?
Wenyewe wanajijua wanaopia na making katika ngumi.
Sasa unazungumza na Watanzania, ni vyema kuweka mambo hadharani, ni bondia na unafanya hip hop umesema. Na watu wa hip hop wenyewe huko yao ni kuwakosha.
Yaani hip hop iko hivi, hip hop iko hivi. Mimi si ya underground. Siwezi kumwambia brother kwamba brother nakutaka. Hiyo inakuwa so hip hop. Bwana, hiyo haiwezi kuwa fresh. Ila wenyewe wanajijua waloge na ufalme. Kwa hiyo mimi siwezi kuvunja heshima yangu kwa brother. Brother namheshimu, ila itakapokuwa ndio hivyo hivyo, ila kusema kumuogopa siwezi kumuogopa. Never give up.
Bwana shukrani.
Asante sana.